E bwana, kwa mara nyingine tena leo tunakutana na Miss Tanzania of course kwa mwaka 2023. Tracy bwana alikuja hapa kuja kutembelea kupiga story na Miss Higher Learning. Of course anajua kuwafundisha vitu vingi ambavyo yeye anajua amepitia, anawaasa wadogo zake, sio wadogo zake, sio wengine dada zake. Sema Tracy bwana sio Gen Z. Au Tracy ni Gen Z?
Yeah, mimi ni Gen Z.
Ah, Gen Z.
Yes.
Kwa wale ni wadogo zako au dada zako?
Kuna wengine dada zangu, wengine wadogo zangu, wengine nalingana nao umri. Yeah.
E bwana, Tracy anakuambia wengine alingana umri, wengine dada zake, wengine wadogo zake. Sema sio kesi pia kwa sababu maisha ndio inafanya bwana. Tracy, nataka tujue bwana, ni muda mrefu tumepiga story namna ambavyo umefika hapa, opportunities ambazo unaziona kwa hawa vijana ambao wanakuja kwenye channel sasa hivi. Ni kipi ambacho unapenda kuwashauri wewe?
Unajua kila safari ya mtu ni tofauti. Kila mtu anapata experience tofauti. Experience nilikuwa nayo mimi mwaka jana nilipokuwa nashiriki Miss Higher Learning ni tofauti na ambao watapata mwaka huu. Lakini tuseme the outcome is the same. Ushauri ambao naweza nikawapa ni kuwa very disciplined. Discipline is much more better than motivation. Maana unajua motivation, mimi naweza nikaa naamka kila siku najimotivate, nitaenda gym ama tuseme labda kwenye kufanya mazoezi, nitaenda gym, nitaenda gym, nitaenda gym, lakini nikienda tu kujiambia, lakini nisipofanya vitendo vyenyewe vinavyohitajika, nothing will happen. Kwa hiyo ningependa kuwashauri sana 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 wazingatie discipline, lakini pia wasifocus sana kwenye perfection, kwa sababu haya mashindano and life in general ni about progress, not perfection. Kuna muda anaweza akajikuta labda wanakuwa wana comparison baina ya mtu mmoja na mtu mwingine. Anaweza akajihisi labda mimi siwezi kushinda kwa sababu mtu mwingine yuko bora zaidi, lakini the main comparison inabidi uwe nayo ni kati yako na wewe mwenyewe. Kwa hiyo unahakikisha kwamba Tracy wa jana ni tofauti ama ni bora zaidi, Tracy wa leo, samahani. Tracy wa leo ni bora zaidi kuliko Tracy wa jana. Kwa kuwa na hiyo mentality itawasaidia sana sana sana. And sina mengi ya kuwasema, nishaongea nao sana, nimekaa nao wote ni very bright, wote ni wazuri kama ulivyoona, wote they're very talented na tunasema wana kitu, watafika mbali. Kwa hiyo may the best winner win, and I would like to welcome the next Miss Higher Learning kwenye familia yetu. So yeah, nawatakia mema, nawatakia mafanikio wakiwa wanaelekea kwenye finals. I hope hamna mtu ambaye labda atapata matatizo yoyote kabla hiyo siku, na wataweza kufurahi siku yenyewe, maana siku yenyewe ni siku ya shangwe, ni sherehe, kwa watushereheshe.
Bwana Tracy hata ongea yake imebadilika. Unajua mshindi ongea yake inakuwa ina change kulingana na namna ambavyo alitoka kwenye mashindano, lakini akashinda, akaja akajua namna ya kujielezea. Sasa nataka nijibu swali moja tu. Tracy haonekani sasa hivi sana sana kutoka kwa Miss, lakini na kutokuonekana. Tracy yuko wapi?
Nipo kwa sasa, nafanyia kazi mradi kazi wangu, lakini pia najiandaa kwa ajili kwenda Miss World. Najua sio kitu kidogo, sio kitu kirahisi. Kwa hiyo muda mwingi napenda sana kutumia kujiandaa na kuhakikisha kwamba kila kitu nakifanya, lakini naonekana kwenye sehemu za muhimu ambazo natakiwa niwepo, utakutana na mimi, nitakuwepo. Kwa hiyo kama labda tujawahi kuonana, basi labda imetokea tu hatujakutana kwenye sehemu ambazo tuseme ni common, lakini ya, pia mimi sio mtu wa kutoka toka sana. Napenda sana nikae sehemu nijifunze, nijiboreshe, nifanyie kazi mapungufu yangu. Kwa yes, mimi I'm such a homebody, watu wanavyosema. Lakini kwenye sehemu muhimu ambazo natakiwa niwepo, natakiwa nionekane, basi lazima nitafika.
Bwana yuko ghetto na Jibrand, si ndio? Sisi tunakutakia maandalizi mema kuelekea Miss World.
Thank you so much.
E bwana Tracy, tumemaliza bwana sisi. Yeye anawatakia maandalizi mema ndugu zetu kule, na sisi tunawatakia maandalizi mema yeye kuelekea Miss World. Mimi ni Soba Tanzania of course. Inaitwa Midundo Radio.